Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo. Habari zilizotufikia hivi punde ni za kusikitisha, ambapo tunaarifiwa kwamba watu kadhaa wanahofiwa kufariki na wengine kupotea baharini baada ya chombo walichokuwa wanasafiria kutoka Chokocho kuelekea Kisiwa Panza kuzama. Kwa mujibu wa taarifa tulizozipokea kupitia kwa shuhuda ambaye yupo Kisiwa Panza, tulizungumza naye kwa njia ya simu na alikuwa na haya ya kutueleza.
Tukio ni kuzama kwa boti ambayo kweli ilikuwa inatokea Chokocho inakuja Kisiwa Panza huko. Hatua za uokozi ni nani tu hawa walioshughulika na uokozi zaidi ni hawa nani hawa, kwa hatua ya mwanzo hao wavushaji wa boti nyingine hapa, lakini hakukuwa na uokozi mwingine wowote kwa ghafla hapo. Maana yake just ni watu hivi kawaida wameenda kuokoa baadhi yao, kwa sababu baadhi yao pia ilikuwa haonekani. Na maji ilikuwa yapiga matalai kwamba ilikuwa yavuta haswa, ingawa baadhi yao wameonekana, lakini mpaka sasa hivi wengi wao pia hawajaonekana.
Kuingia wale
Miongoni mwao wamefariki, miongoni mwao hawajafariki, mpaka sasa hivi wako hospitali.
maji kengele nda Panga. Sasa wale pia waambia njooni tuingie, bado mwingia humu mwingia, mwingine sema na mmoja sema
Hapo sasa ndo pana nini, pana utatanishi, kwa sababu ukweli mpaka huyo nahodha wenyewe hajui ni wangapi. Kuna wengine wanasema kwamba ni 20, kuna wengine 31, kuna wengine 21, wengine 36, lakini manake ni abiria wasiopungua 20.
wewe sasa bwana wewe mwanangu
Yaani vyombo vinavyohusika vya uokoaji kuhusu hilo, labda niseme tu mamlaka, kwa mfano waandishi wa habari au polisi au tuna uhakika nao, sababu wakati tukio linatokezea kuna boti nyingine ambayo kwa imechukua mizigo, walipigiwa simu hapo hapo kwamba hivi sasa ndio boti inazama, yani kwamba iko kwenye kitendo cha kuzama, lakini sijui tena kilichoendelea, ila kwa taarifa ambazo tumezipata na nimeziona kwamba Wasamaria wema tu ndio ambao kwa walienda.
aina.
Ama KM walikuja baadaye tena mwisho mwisho, lakini Wasamaria wema ndio ambao kwa walitoka na boti. Kuna waokozi yani wazamizi pia nao walikwenda kwa ajili ya kucheki chini, je, vipi wako au hawako, kwa ajili pia ya kuranda maeneo yale kama watakuta chochote, lakini ndio ilikuwa hivyo.
Mpenzi mtazamaji, tutaendelea kukujuza undani wa habari hii kwa kadiri ambavyo tutakuwa tunazipokea.
Ya kutokea kwa tukio la kuzama kwa boti ambayo ni wananchi walikuwa wanakwenda msibani katika wanatokea Chake Chake wanakwenda Kisiwa Panza kwa ajili ya kuzika. Kwa hiyo moja ya vyombo vile ambavyo vilitumika kuwavusha kimepata hitilafu na kimezama, na mpaka sasa kwa maiti 9 zimeokolewa ambazo ziko katika hospitali ya mkoani kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa kidaktari ili baadaye taratibu za kukabidhi familia zao kwa ajili ya mazishi zitaendelea. Kwa hivyo wenzetu wa vyombo wa uokozi kwa maana ya KMKM na wananchi wamekuwa wakiendelea na zoezi hili mpaka muda huu, lakini kutokana na hali ya maji, mazingira haya na kiza, kwa hivyo zoezi tumelighairisha. Asubuhi mapema sana tutaendelea na zoezi kuangalia kama kuna maiti nyingine au watu wengine ambao wamenusurika, basi kuweza kuwaokoa. Tunachowaomba wananchi ni ushirikiano kama ambavyo wameonyesha katika muda wote huu wa zoezi hili na mpaka sasa, na waendelee kuwa na subira. Serikali itatoa taarifa ya nini ambacho kinaendelea katika jambo hili, na kwa sababu ni msiba wetu pamoja, lakini tuendelee kushirikiana. Hatujapata taarifa hasa ya chanzo kwa sababu hali ya hewa bado ni nzuri, ingawa tunaambiwa kwa taarifa za awali huenda ikawa ni kuongeza idadi kubwa ya abiria katika chombo hiki ambacho kwa sababu hatuna hakika hasa walikuwa wangapi, lakini taarifa za awali tunaambiwa ni watu wanaozidi 30. Kwa hivyo baadaye tutapata taarifa zaidi kutoka kwa mamlaka husika nini hasa kilisababisha ajali hii. Asante.
Basi asante, tunashukuru mkuu wa mkoa, tutakutana tena.
Asante sana. Nashukuru pia. Asante.